Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ayuha almustami'una alkiram, ndugu msikilizaji ambaye naamini hivi sasa unanifuatilia kupitia masafa ya 101.1 Iqra FM, elimu na matendo. Awali ya yote, ama baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hewani unayemsikia hivi sasa ni Samahat Sheikh Abu Jadawi ambaye inapatikana hapa jijini Mwanza. Nimekuja hapa studio kwa lengo la kukujuza uzinduzi mkubwa, uzinduzi mzito, uzinduzi wa aina yake ambao haujawahi kutokea katika ardhi hii ya Mwanza. Na uzinduzi wenyewe ni uzinduzi wa Zaitul Fidda. Tunaposema Zaitul Fidda ni yale mafuta ya fedha au unaweza ukaita silver tree. Mutaasiratu min shajaratil fidda, ni mafuta ambayo yamekamuliwa kutoka katika mti unaoita shajaratul fidda, au kwa lugha ya Kiingereza unaweza ukauita silver tree. Lakini nisikunyime faida, ikiwa wewe ni mtumiaji wa smartphone unaweza ukaingia Google na utashuhudia maajabu makubwa, utashuhudia miujiza, utashuhudia siri nyingi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka kupitia mafuta haya ya Zaitul Fidda ambayo yamekamuliwa kutoka katika shajaratul fidda. Kama unatumia smartphone, ingia Google, andika kwa lugha ya Kiarabu shajaratul fidda au kwa lugha ya Kiingereza silver tree. Google watakuletea maelezo ya mti huu, tena wataleta maelezo kwa lugha ya Kiarabu au kwa lugha ya Kiingereza. Wallahi wabillahi, na kuwapia kwa jina la Allah, satashhadu umuran ma lam tashhaduhu, unakwenda kushuhudia mambo mengi, mambo mazito, mambo makubwa ambayo hujawahi kuyashuhudia. Haithu jaala Allahu tabaraka wa taala asraran kathira almujiba, namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejaalia siri nyingi tena zenye kushangaza kupitia mafuta haya ya Zaitul Fidda ambayo yamekamuliwa kutoka katika shajaratul fidda. Uzinduzi huu tunakwenda kuufanya mwezi huu wa kwanza tarehe 30 na tarehe 31, siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, kuanzia majira ya saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Unafanyikia Mbugani Soko Jipya. Ukifika Mbugani Soko Jipya, ulizia majengo ya BAKWATA mkoa, utaelekezwa jengo refu lenye paa za rangi ya kijani. Katika hizo paa za rangi ya kijani, jengo lenyewe lenye frame nyingi za maduka, utaona ubao umeandikwa Abu Jadawi Islamic Dua Center, duka la madawa ya Kisunna. Hapo unakwenda kupata mafuta yako ya Zaitul Fidda ambayo mutaasiratu min shajaratil fidda, yamekamuliwa kutoka katika mti wa shajaratul fidda. Na endapo unahitaji kuwasiliana na mimi ili uweze kupata maelezo ya ziada, unaweza kunipigia simu kupitia namba ifuatayo 0763 70 95 05. Nipigie kupitia namba ifuatayo 0763 70 95 05. Miongoni mwa maajabu ya mafuta haya ya Zaitul Fidda ambayo yamekamuliwa kutoka katika shajaratul fidda, ukiyatumia wewe mtumiaji kwa kupaka katika mwili, huwa kunaibuka mionzi ya hatari, mionzi ambayo itaelekea mahala maalum, na ile sehemu ambayo mionzi hiyo itakuwa inaelekea ni mahala ambapo wudhia fihi atharu sihri, ndio iliwekwa ile athari ya uchawi wako, inakwenda kubatilisha ule uchawi. Lakini endapo utayatumia mafuta haya kwa kunywa, sisi sote tunaamini jasadul insani lahu masam, mwili wa mwanadamu una matundu. Sasa ukishakunywa haya mafuta, kunaibuka kupitia matundu ya mwili wa mwanadamu mionzi ambayo itatoka ndani ya mwili, hali ya kuwa imebatilisha uchawi ulioko ndani ya mwili, unatoka nje ya mwili.
Na huu ndio ule uchawi unaoitwa sihrul maradhi, ni ule uchawi unaokuzalishia maradhi katika mwili, au sihru nahasi, au ule uchawi unaozalisha nuksi, au sihrul inkis, au ule uchawi unaozalisha kivuli kibaya, au rihu shaitani, au ule uchawi unaozalisha upepo wa shaitani katika mwili. Wallahi vitu hivi vitatoka na wewe utavishuhudia ayana. Mafuta ya Zaitul Fidda yanatibu maradhi mengi unayoyajua na yale usiyoyajua, iwe ni vifungo ambavyo vimetawala kwenye mali au ndoa au biashara au kazi au ahadi. Jini mahaba chuma ulete ni mafuta ya ajabu sana. Nitakumegea kidogo tu namna walivyoyaelezea mafuta haya katika Google. Wewe mwenyewe unaweza ukaingia Google ukashuhudia. Google wanaeleza yatawajadu bil akthar Kibo Town, mafuta haya kwa wingi yanapatikana katika mji wa Kibo fi janubi Afriqiya, katika nchi ya South Africa. Lakini vile vile mafuta haya yanapatikana katika nchi ya India. Watuaddu shajaratul wataniya, pia huhesabika mafuta haya au mti huu wa shajaratul fidda ya kwamba ni zao la kitaifa. Dhatul azhari shiaiya, mti huu wa shajaratul fidda ambao ndio umezalisha zaitul fidda, mafuta ya zaitul fidda, ni mti wenye maua, maua yenye asili ya mionzi. Tunaambiwa sheitani hawezi kusogea kwenye miti ile, hata mchawi hawezi kuchaniza, namna ambavyo maua yake yalivyo na mionzi mikali. Na ndivyo ambavyo wewe ukitumia zaitul fidda, mafuta haya, iwe ni kwa kupaka, iwe ni kwa kunywa, kunaibuka mionzi ya hatari, na wewe mwenyewe utaishuhudia ayana, yani kwa macho yako. Wa awraqu shajarati lfiddati daimati lkhadra, na matawi ya huu mti wa shajaratul fidda muda wote ukiyatazama huwa yana rangi ya kijani kibichi, iwe ni kiangazi iwe ni masika, yana rangi ya kijani kibichi. Walaha anaqidu azharun kathifa, na miti yenyewe ina mikungu mingi ya maua. Kullu unqud, kila mkungu mmoja, muhatu bi awraqin zahiyatil alwani, umezungukwa na matawi yenye rangi nzuri kabisa. Warahiqu alladhi yajma'uhu an-nahlu, na ndiyo miti ambayo nyuki huwa wanatengeneza kinywaji, yantaju asalan jayida, kinywaji ambacho kinazalisha asali nzuri. Na nyinyi wote mwafahamu kwamba asali ni dawa, tena inatibu maradhi mengi kabisa, niseme yale unayoyajua na yale usiyoyajua, ya kibaiolojia na yale yasiyokuwa ya kibaiolojia. Na mara nyingi watu wa Ulaya yasnauna min shajarati lfidda sharaban, wanatengeneza kutokana na huu mti wa shajaratul fidda kinywaji, limualajati adidi min alamradhi, kwa ajili ya kutibu maradhi mengi tofauti tofauti. Lakini shajaratul fidda au mafuta haya ya zaitul fidda ambayo yamekamuliwa kutoka katika shajaratul fidda yanatumika sana kufungua vifungo katika milango ya mali, biashara, ndoa, kazi, ahadi. Jitahidi sana unayenisikiliza hivi sasa, tarehe 30 na tarehe 31 ya mwezi huu wa kwanza, siku ya Jumamosi au siku ya Jumapili, fika pale Mbugani soko jipya. Ukifika Mbugani ulizia majengo ya BAKWATA mkoa, utaonyeshwa jengo refu lenye paa za rangi ya kijani. Katika hilo jengo lenye paa za rangi ya kijani utaona frame nyingi za maduka. Kuna bango kubwa limeandikwa Abu Jadawi Islamic Dua Center, duka la madawa ya Kisunna. Ndio tunakwenda kufanya uzinduzi wa Zaitul Fidda kwa sadaka ya shilingi 10,000 tu. Endapo unahitaji kuwasiliana na mimi, nipigie kupitia namba hii ya simu 0763 70 9505. Unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba hii ya simu 0763 70 9505. Lakini vile vile uzinduzi huu utaambatana na dawa nyingine mbili. Moja itakuwa inawahusu wanamume na nyingine itakuwa inawahusu kina mama. Inayowahusu wanamume ni Super Mwanaume, ni dawa ya kuongeza nguvu za kiume, na si kuongeza nguvu tu za kiume, bali na kuliondosha kabisa tatizo la kufeli katika tendo la ndoa. Dawa hii inaitwa Super Mwanaume, hatujawahi kufanya uzinduzi wake katika ardhi hii ya Mwanza. Lakini vile vile wanawake watapatiwa Super Woman, ni dawa ambayo inarejesha ladha ya tendo la ndoa, inaongeza ladha ya tendo la ndoa Na kuondosha maumivu wakati wa tendo la ndoa. Lakini dawa hii inaenda kusafisha mirija, inaenda kuchochea ovaries ili ziweze kufanya secretion of ova, lakini vile vile inakwenda kuendesha vizuri ile menstruation cycle, mwanamke aende vizuri katika zile siku zake za hedhi, hata kwa wale kina mama ambao wamefunga au wanakwenda mfululizo. Endapo utalipa swadaka shilingi 10,000 utapatiwa dawa zote hizi. Uzinduzi huu ni siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili tarehe 30 na tarehe 31, ni pale Mbugani soko jipya katika majengo ya BAKWATA mkoa. Wewe ukifika sokoni ulizia majengo ya BAKWATA mkoa, utaonyeshwa jengo refu lenye paa za rangi ya kijani lenye frame nyingi za maduka. Utaona bango limeandikwa Abu Jadawi Islamic Dua Center, duka la madawa ya Kisuna. Wallahi unakwenda kushuhudia maajabu makubwa sana kupitia mafuta haya ya Zaitul Fidda. Yani maajabu haya utayashuhudia wewe mwenyewe kwa macho yako, yani ule uponyaji ambao haujawahi kutokea biidhnillahi taala. Almuhimu ni kujitahidi kufika mapema kwa sababu pisi ni chache sana. Karibuni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.